Kwa majina mimi naitwa Peter Ngeche Mwaura, na siku ya leo nimefurahi kwa kupewa nafasi hii ili niweze kuongea kwa niaba ya watu wangu wa Nakuru East na Barnabas. Kitu ambacho nataka kuongea hasa na kuhimiza kila siku, Uhuru Kenyatta tutakuweka ndani, wewe ndio unatoa pesa, wewe ndio unafanya funding. Nataka kukumbusha Bwana Ruto na Gachagua na Kindiki, na saa hizi umekuwa na mmoja kati ya wale wazuri sana spies. Ulitoa prosecutor wetu kamleta kwa spy. Iwapo ni Uhuru anatoa pesa, watu waandamane na vijana waandamane. Uhuru hajaenda pahali popote. Enda Ichaweri, weka yeye ndani, kusanya intelligence, enda na Reke, una kila kitu, muweke ndani. Staki yeye, vunga yeye. Lakini si ati ukishindwa kufanya kitu chochote, ukishindwa kufanya maendeleo ni Uhuru. Wimbo wa kusema Uhuru alienda na kila kitu, tafadhali wacha huo mziki, tumechoka na huo mziki. Sisi tunajua serikali unapoingia, ushuru wote unaookotwa katika nchi uko mikononi mwako. Kufikia sasa umeokota ushuru karibu trilioni 2, na kila wakati sisi sio wajinga, wajinga waliisha. Tunajua nchi, kuongoza nchi si wimbo, si kila wakati ukilemewa ni Uhuru, ukilemewa ni Uhuru. Uhuru bado anaishi maisha mazuri. Kumbuka ya kwamba Uhuru saa hizi hata ndio ana nyadhifa nzuri kuliko zamani. Kila siku mziki wenu ni tulikuta hakuna pesa, lakini tunapoandamana mnasema mumepoteza bilioni 3. Hebu nikuulize, kama kwa siku tunapoteza bilioni 3 na sasa mnaenda mwaka, mna pesa ngapi? Mna pesa mingi, mna pesa mingi, lakini pesa zenyu ni za kugawa kisiasa. Pesa mko nazo na mmetuambia vizuri sana, kila siku mnaokota bilioni 3 kwenda juu, na msipopata mnaumwa, na mkipata hamusemi. Mna uwezo mpaka wa kuhakikisha kwamba subsidy ya mafuta itarudi, subsidy ya stima itarudi, watoto walipiwe shule. Angalia sasa, juzi waziri wa elimu alituambia kufikia sasa watoto ambao walistahili kuingia darasa la saba mpaka leo watoto karibu 200,000 hawajaingia shule kwa sababu hakuna funding kwa mashule, na kila siku mnaokota pesa. Uhuru aliwaachia kila kitu. Ushuru wote ambao tunatoa kila siku unaingia kwenu. Kwa nini mnashindwa kuendesha nchi? Endesheni nchi kwa akili, acheni wizi. Pesa za wananchi rudishieni wananchi. Yule ambaye hana kazi ni haki yenu kuhakikisha ana kazi, na mliambiwa miaka karibu 20 iliyopita, iwapo hamtachunga vijana, vijana ni time bomb. Leo hii imeripuka, utazima hutazima. Na iwapo utang'ang'ana na vijana, wewe kama rais, kumbuka kuna koti juu yako, kuna sheria juu yako ambayo inaweza kufunga. Kuna Hague. Iwapo utaendelea kupiga vijana bunduki, itafika kiwango. Sisi ni member state wa United Nations, sisi ni member state wa African Unity, na iwapo itafika hicho kiwango, basi tutataka siku moja utuambie ni kwa nini watoto wetu wanakufa kwa bunduki. Hakuna mtu yeyote amepigwa bunduki akiwa na silaha yoyote. Kwa hiyo acha wimbo. Kama ni wimbo tunataka, tunajua pahali pa kununua CD. Kama ni mziki, kuna channel za mziki. Mziki yako wewe Gachagua, mziki wako wewe Ruto, hamkukuta Ichung'wah, hamkukuta kitu chochote. Leo hii mumekopa zaidi na mumeokota zaidi. Wimbo uishe. Bwana Gachagua, nitakukumbusha ya kwamba juzi wakati ulikuwa pale graduation uliweza kuambia watoto wetu vizuri tu na ulimi mzuri na accent ya huko kwenu Mathira, ya kwamba hata wakisoma hakuna kazi. Mimi ninakuomba kama kiongozi, Na kuomba kama kiongozi, kama hujui kuongea, kuna lesson ziko katika vyuo, uende usome kuongea. Huwezi ambia mtoto wangu ambaye niliuza shamba nikauza ng'ombe ati kwamba hata akiweka ile degree aliweka kwa kichwa hakuna kazi. Tafadhali Gachagua, kama wewe ni mzazi, jifunze kuongea, na vile unaongea nyumbani usiletee wananchi. Wale watoto walitoka hapo wakilia, wengine wanajiuliza sasa tumehitimu tuende wapi? Jibu ambalo ulikuwa nalo kama mtu ambaye anaheshimika katika nchi, eti kwamba wale watoto wote wamehitimu kutoka diploma, degree, masters, PhD, kwamba una kazi za mijengo. Hata kama ni architecture ni sawa, ni engineer ni sawa, lakini aliyefanya kilimo, aliyefanya media, aliyefanya accounts, je, ataenda kukoroga simiti? Na iwapo kukoroga na kujenga ndiyo ahadi ambayo umewapa Wakenya, Gachagua, na kuomba uniletee watoto wako. Mimi nina mjengo kwangu. Kwanza ni waajiri na wawe watu wa kwanza kuonyeshana ya kwamba ulichosema ulimaanisha. Leta watoto wako Ruto, niletee watoto wako kwangu, nina mjengo na nitawalipa vizuri. Acha kutusi watoto wetu. Watoto wakihitimu, hakikisha kwamba wanapata kazi. Ni haki yenu kama serikali kuhakikisha watoto wanapata kazi.